Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kama tunavyojua leo ni siku ya Ijumaa, na katika miongoni mwa sunna kubwa za siku ya Ijumaa ni mtu kusoma Suratul Al-Kahfi. Kwa hivyo leo inshallah, somo la leo nitafundisha aya moja ambayo kwa njia rahisi, tajaribu iwe njia rahisi ya mtu kuijua kuisoma, kuisoma Suratul Kahfi japokuwa aya moja. Sitaki ufanye usome aya nyingi kama hujui. Leo tutasoma tu aya moja na utajaribu kurudia kila hii aya ikisoma baadaye, na wewe ujaribu kuirudia angalau uweze kushika hii aya moja. Hii tutafanya leo ni kwa sababu ya siku ya Ijumaa. Miongoni mwa zile sunna ama fadhila kubwa mtu hupata ni kutokana na hii Suratul Al-Kahfi. Kwa hivyo leo inshallah tutasoma hii aya hapa mpaka hapa ndo mwisho, lakini nitafanya mbinu ambayo mtu atajua kurecognize ikisoma imesoma kitu gani. Kama hapa alhamdulillahi, unaona sio? Iende hivyo polepole mpaka aya malizike, kama mara tatu, mara nne, mara tano. Pengine pia itakuwa njia rahisi ya wewe kuhifadhi aya kama hii. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja.
Maana utasoma namna hiyo, ama kwa mfano baada pengine umepitisha mara tatu mara tano, utaanza kuishika hii aya wewe mwenyewe tukisoma polepole. Kwa mfano,
Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja.
Umeona? Usome hivyo polepole utaweza kuishika. Mara nyingine,
Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja.
Kwa leo inshallah utakuwa umesoma aya moja ya Suratul Kahfi. Ijaribu uishike hii aya, hata usifanye kuongeza aya zingine. Kwanza jaribu kushika hii aya namna kuisoma. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa billahi tawfik. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma.